Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia katika utangulizi, tunaungana na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kuadhimisha miaka 25 ya ukardinali, lakini vile vile zawadi ya wito wa upadre, na kwa namna pekee vile vile zawadi ya uaskofu. Tumesikiliza vizuri masomo yetu ya leo, yote yana dhamira moja, kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyoyatenda katika maisha. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo leo hii kwa namna pekee anamshukuru Mungu kwanza kabisa kwa yale aliyompatia. Tunajua amempa neema nyingi, amemjalia upendo mkubwa na vile vile ulinzi mkubwa na afya njema. Tukiangalia katika safari yake ya kiroho, katika safari ya wito, kwanza alizaliwa. Katika kuzaliwa, alizaliwa tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 1944. Na ndio maana anapomshukuru Mungu anawashukuru wazazi vile vile kwa malezi bora ambayo yalimfanya tambue wito wake, wito huo wa upadre, ambapo katika majiundo na alipoyamaliza hayo majiundo tarehe 20 ya mwezi Juni mwaka 1971 alipewa daraja ya upadre. Na katika hayo yote, katika vipaji alivyopewa, kajaliwa tena kwenda kuendeleza masomo mpaka alipopata doctorate, maana yake digrii ya uzamivu katika teolojia ya maadili kule Roma katika chuo cha Lateran mwaka 1977. Katika vipaji hivyo alivyokuwa navyo, alipomaliza masomo hayo na kurudi nchini, alianza kufundisha. Na tunajua mwalimu ni mlezi, na aliokuwa anawafundisha ni wanafunzi wa upadre, akianza hasa kule Kipalapala na hatimaye kupewa ugombera katika seminari ya Segerea akiwa gombera wa kwanza. Na yote hiyo ni safari ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anamwezesha na kumpatia hivyo vipaji. Ilipofika mwaka 1983 aliteuliwa kuwa askofu wa Nachingwea, jimbo la Nachingwea, na baadaye akawa askofu wa Tunduru Masasi, na baadaye akateuliwa tena kuwa askofu mwandamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam mwaka 1990. Na ilipofikia mwaka 1992 aliweza sasa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, ambapo amelihudumu jimbo hili mpaka mwaka 2019 ndipo alipostaafu. Na ni kutokana na hilo, anapoangalia hayo yote, anamshukuru Mungu kwa kumjalia hivyo, kwa kumuongoza, kwa kumwelekeza, na hasa vile vile tunampongeza kwa usikivu wa sauti ya Mungu ndani mwake, kwa sababu asingekuwa msikivu pengine asingeelekea mote humo, lakini alikuwa msikivu na akaelekezwa na akaweza kufuata njia hiyo.
Pamoja na kustaafu kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, anaendelea kusaidia uchungaji katika jimbo kuu la Dar es Salaam, na anasaidia kweli kweli. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunapoungana naye kumshukuru Mungu kwa yale aliyomjalia katika maisha yake, neema zake, upendo wake, ulinzi na afya njema na wito, basi tunaendelea kumpongeza kwa utume wake uliotukuka. Anamshukuru Mungu vile vile kwa yale aliyotenda katika maisha yake. Ametenda maajabu katika maisha yake. Ametenda makuu katika maisha yake. Hata yeye mwenyewe anatambua, hasa anapofuata moto wake, ambapo nilikuwa nasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 ya kwanza mpaka ya 10, nadhani alichukua pale. Maana moto wake ni Ecce Ego Domine, nipo hapa Bwana. Kwa maneno mengine, ukisoma katika eneo hilo, anachukua moto huu kuonyesha kwamba haya yote si kwa nguvu zake, ila ni kwa sababu amestahilishwa. Ndio maana yuko tayari kusema nipo hapa, unitume kokote kule unakopenda niende. Na ndio maana tunaona mlorongo wote huo Nachingwea, Tunduru Masasi, Dar es Salaam, pamoja na hayo yote humo mote alimopita akiwa mwalimu na mlezi wa vijana wote waliokuwa wanajifunza upadri. Na ndio maana katika unyenyekevu huo, katika hayo yote na kutambua kustahilishwa huko, ndio maana kila mara katika maisha yake ameweka mbele shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mungu ameona kwamba ni muhimu katika maisha yake. Lakini pamoja na hayo yote, katika makuu yote aliyomtendea Mungu katika maisha yake, leo anamshukuru vile vile, anamshukuru Mungu alivyo. Mungu alivyo. Na alifanya bidii kumjua, kumtambua, kumpenda. Na ndio maana leo anamshukuru alivyo. Unaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 8, utaona pale imeandikwa Mungu ni upendo. Na kwa sababu anapomshukuru Mungu anajua kwamba ni upendo. Na aliyatambua hayo katika maisha kwamba wale ninaowahudumia lazima niwapende, lazima niwe karibu nao. Na kwa sababu hiyo aliweza kutumia hiyo, Kiingereza anasema pastoral outreach. Niende niangalie matatizo yao, niende niangalie wanakokaa. Na ndio maana aliposhika jimbo kuu la Dar es Salaam kulihudumia na parokia zilizokuwepo, kila mara alipopita maparokiani aliweka mbele msemo wake. Kwanza kabisa, ningependa jimbo kuu la Dar es Salaam liwe na parokia 100 kabla sijafa. Na aliishikilia kweli hiyo. Na wakati mwingine alienda kufungua hata vigango. Na katika kufungua kigango anasema hiki kigango kiwe parokia kabla sijafa. Na tulishuhudia parokia nyingi zilifunguliwa. Aliweza kutafuta wachungaji ambao watasaidia katika jimbo kuu la Dar es Salaam, yeye mwenyewe kufunga safari kwenda. Mimi nakumbuka nikiwa mwanafunzi wa masomo ya teolojia pale Morogoro, kwa mara ya kwanza nilimuona huyo asubuhi amekuja pale kuongea na Wagusiniani akiwaomba washike parokia moja kule jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa kuona hivyo, wakubwa waliona moyo huo wa kichungaji na ubaba, wakaona kwamba ni lazima wakubali, ni wajibu, na wakaweza kupewa parokia ya Mavurunza Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili. Na tunapoona hivi, tunaona sasa parokia ziko 150 na bado parokia teule kama sijakosea ni 23. Kwa hiyo amemwachia kijiti Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, anaendeleza njia ile ile katika uchungaji huo na katika misingi hiyo iliyoanzishwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Na ndio maana anapomshukuru Mungu siku ya leo, nimesema anamshukuru alivyo. Mungu ni upendo. Na ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, sasa mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Anaona wema mkuu wa Mungu maishani mwake, na ndio maana kila mara anamshukuru. Anakaa Kurasini, lakini mara nyingi utamuona yuko kwenye kanisa la kuabudu pale, akimuona Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu, kiona kwamba yeye ndiye anayemtia nguvu, yeye ndiye anayemuongoza, akiendelea shukurani zake kwake na akiona wema huo mkuu katika maisha yake. Na ukisoma Zaburi ya 106 sasa aya ya kwanza, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema, maana upendo wake mkuu ni wa milele. Kwa hiyo anamuona Mungu alivyo na upendo wake huo akilinganisha na maisha yake, na ndio maana kila mara anatanguliza shukurani. Kwa nini atangulize shukurani? Kama nilivyosema, anaona kila kitu ni yeye. Nilivyo mimi ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Na ninamshukuru, na katika shukurani hii ninayoitoa na mtukuza Mungu. Namtukuza Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Sijitukuzi mimi, namtukuza Mungu. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu anamtukuza Mungu. Na katika kumtukuza Mungu anatambua kabisa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na katika shukurani hizo anaendelea kudumisha utambulisho wake kama mwana wa Mungu, akiendelea kujikabidhi mikononi mwake, katika ulinzi wake, chini ya mbawa zake. Lakini pamoja na hayo, katika kumshukuru Mungu anamuona katika maisha yake. Na katika kumuona katika maisha yake, tumesikia katika masomo haya, anatoa sifa kwake. Kama nilivyosema, anamtukuza. Na kwa sababu anamuona kila wakati katika maisha haya akifanya kazi hiyo, anakiri uweza wake. Na kukiri uweza wake huko kunamfanya apate nguvu za kuweza kuendelea naye, kuendelea kumtumikia kila wakati. Na ndio maana ataona kila wakati kwamba Ekaristi Takatifu ni chakula cha uzima, na kama chakula cha uzima ndicho kimtiacho nguvu katika maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kimwili na katika utume wake. Kwa sababu anamuona Mungu katika maisha yake, anaona matendo makuu katika maisha yake, na ni kutokana na hilo anamshukuru daima. Tunapoendelea kumshukuru Mungu pamoja naye, shukrani anazozitoa ni sala vile vile, ni kujikabidhi mikononi mwake daima. Na ndio maana naangalia nyuma alikotoka, moto alimopita, kazi alizozipita hizo alizozifanya, anajua ni yeye amemwezesha, anaendelea kumtukuza, na alipo anaendelea kujikabidhi mikononi mwake, na kuendelea mbele daima kwa matumaini makubwa, akiwa anamuona daima yuko mbele yake akimuongoza katika yote. Kwa namna pekee basi tunapoungana naye kumshukuru na kumpongeza, na sisi vile vile tumshukuru Mungu na tujifunze kuwa karibu na Mungu kila wakati, kumshukuru daima. Katika shukrani hizo tunapata amani ya ndani, amani ya moyo, na amani hii inatufanya tumkaribishe kila wakati Mungu katika maisha yetu. Tuendelee kumwombea katika safari yake na katika ukardinali ambao anaadhimisha miaka 25 leo, sababu alipewa wadhifa huo tarehe 21 Februari mwaka 1998, na anapoadhimisha hivyo vile vile katika mwaka huu miaka 25 ya ukardinali, anaadhimisha vile vile miaka 40 ya uaskofu. Na ndio maana wakati mwingine kwa siri siri akitamka miaka 40, akitamka miaka 25, akasema hata miaka 25 ya upadri sijafikisha, sijiko. Kwa hiyo daima Mungu ni mwema na anatusaidia, yupo nasi na kutulinda na kutupa afya njema. Tuendelee kumwombea katika safari yake ya wito, tuendelee kumwombea afya njema. Mungu aendelee kumtia nguvu katika utume wake. Na wakati mwingine nikimuona wako na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wanakuwa kama mtu na mdogo wake, na mimi nikiwa na pacha wangu tunafurahia tu tukiwaona. Na ndio maana Baba tunakupongeza, Mungu aendelee kukubariki na kukulinda. Tumsifu Yesu Kristo.